Dakika 20 ya kipindi cha kwanza si Yanga ndo tulishapata goli mbili, kwa sababu mimi nakupa hiyo kwa sababu juzi nilikuwa mazoezini.
Okay. Ndio.
Cha kwanza nimeenda kushuhudia wachezaji morali waliokuwa nao, yani kila ukimuona Pacome anaapa tu, nikienda kwa mzizi yani anaapa tu, kwa sababu anakuambia toka wametoka kucheza kule, yani mpaka wanafika Dar es Salaam waongeleshani, yani hajazoea maisha hayo.
Pacome anawapia Silver Strikers.
Kwa hiyo wakati wamekaa kwenye usafiri, yani kila mtu alikuwa kama amenuna yani. Kwa hiyo Pacome toka aje Yanga hajazoea maisha ya kununa. Kwa hiyo anaonekana na hasira mara mbili yake zaidi yake. Kwa hiyo naamini kikosi changu ambacho kinaenda kupangwa leo ni cha mangamizi. Na leo ndo mechi kubwa, yani mechi kubwa duniani ambayo yenye mvuto ndo Young Africans leo. Hii mechi inashuhudiwa watu wengi duniani kwa sababu amekuwa miongoni sana wanamzungumzia sana toka matokeo yatokee yale, kila mtu anazungumzia. Unaona kila mtu anakuambia Yanga ndo mwisho, Yanga ndo mwisho, Yanga tushawazoea, ndo hivi. Lakini sasa Yanga anaenda kushangaza watu. Tukumbushane hapa Belouizdad bibi nimeenda kwaka kanipiga kamba tatu. Watu wakasema Yanga ndo bye bye. Mpaka wengine wakata tamaa, twendi uwanjani ni watu wanalalamika. Lakini Belouizdad nataka tena nakuja airport na anaimba, na tunapendaga sisi timu zinazokuja zina furaha. Yaani furaha ikishafika Dar es Salaam anaiacha hapa Dar es Salaam. Na kuna mchezaji anaitwa nani?
Uchizi.
Uchizi. Sasa kwani Tanzania sisi tuna Milembe, siko Dodoma? Na sisi ndo madokta. Sisi ndo madokta wana Yanga. Kwa hiyo mechi ikiisha SGR si ipo. Dodoma SGR inatumia masaa mangapi?
Lisali moja na nusu kama sio masaa mawili.
Lisali moja, na hisi kesho atakuwa shatibiwa. Kama hajatibiwa na hisi wiki ijayo tutamruhusu atatoka pale, kwa sababu hospitali iko Tanzania ya Milembe. Kwa hiyo msiwaze uchizi si uchizi huyo. Kaja kwa madokta ndo sisi hapa Young Africans.
Na mwenezi, wakati Yanga wamepangwa na Silver Strikers, watu walikuwa wakiona ni timu ya kawaida. Baada ya kupata bao moja pale Malawi, mentality zimebadilika hata kwa mashabiki wa soka, lakini pia ukisikia wanavyozungumza wachezaji ni kama kuna kitu ambacho kimebadilika kutokana na kuwa nyuma kwa bao 1-0.
Yeah.
Ukitazama Silver City mkubwa barani Afrika kama ambavyo Young Africans inafanya hivi sasa ikiwa katika ile top 15 ya rank za CAF kwa msimu huu hapa mwaka 2025 2026, unaiona Silver Strikers ikiendelea kuwasumbua wananchi leo ama wanaweza wakaadhibiwa kutokana na ukubwa wa Young Africans ulivyo?
Wastara, unajua nikwambie kitu kimoja. Mpira sasa hivi duniani unabadilika sana.
Ndio.
Kama mpira sasa hivi duniani unabadilika sana.
Mike kidogo pandisha hapo.
Sawa, kama ambavyo unaona sisi kama Tanzania tunajisifia na ndio ukweli kwamba sasa hivi tuna ligi bora Afrika. Sawa? Kwa hiyo ubaya kwetu sisi Tanzania tuna kitu kimoja, huwa tunaamini kama vile mpira ambao unakuwa ni wa kwetu sisi tu peke yetu. Kumbe pia kuna mataifa mengine nao mpira unafanyaje? Unakuwa. Kwa hiyo tukiwa tunajiangalia sisi peke yetu, lazima tutakuwa tunashindwa kunotice sehemu zingine ambazo nao pia linakuwa kisoka. Malawi ukiangalia uchezaji wa wale Silver Strike, sawa? Hata style yao ya uchezaji ni kati ya style ambayo leo Yanga atapata nayo tabu sana. Na kama wanataka kwenda kupindua meza kweli, kama wanajizatiti kwenda kupindua meza, wanatakiwa kufanya kazi ya ziada, kwa sababu kati ya kitu ambacho huwa sisi Tanzania tunadhibiti timu nyingi kutoka kanda hizi za ukanda wetu sisi, kwa mfano kama hapa Afrika Mashariki, au sio? Tukienda hapa Afrika Magharibi, hapa katikati kidogo, tofauti na Afrika kule kaskazini, huwa tunawabiti na Afrika ya Kati, huwa tunawabiti kwenye masuala ya fiziki. Yaani mara nyingi sana sisi tunapenda tunacheza sana tough game na tunakutana sana. Umeona, ndo, na pia ndo style ya ligi yetu.
Okay.
Sawa. Sasa ukiangalia wale Silver Strike uchezaji wao, pia nao style yao ndio hiyo hiyo. Kwanza wana nguvu, wana speed. Yaani kiufupi wale jamaa nao wa nini? Wako fiti vile vile. Kwa hiyo haitakiwi kuwaza kwamba mechi itakuwa nyepesi. Yaani asitokee mshabiki wa Yanga kufikiria hii mechi leo itakuwa rahisi aisee. Hii mechi ya leo inaenda kuwa ngumu kuliko kawaida. Wale jamaa wako vizuri. Hebu angalia yule Uchizi Vunga, the way alikuwa anatembea na ule mpira mpaka kwenda kutoa pasi ambayo mwenzake ameenda kufunga goli. Mimi kwa mara ya kwanza namshuhudia Dumbe anatembea kwa miguu minne. Ilikuwa siku ile. Dumbe anamkamata mtu shati kama kapaka mlenda na kwamba yule mtu anaondoka tu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kazi inabidi wajue kwamba kuna kazi mzito. Na kinachonisikitisha na kunipa wasiwasi. Sasa hapa tunaenda kwenye rekodi.
Ndio.
Unajua historia zipo ili tujifunze tunakoenda na tujue tulikotoka. Sawa. Rekodi inaonyesha huu mchezo wa bulebule kwenye mechi za Yanga huwa hawana bahati nayo. Ndio shida iko hapo vile vile. Yaani hapo kwenye bure.
Sasa bure inahusiana nini na wachezaji kwenye pitch?
Bure inahusiana na kwamba wao si wanaamini kwamba wakienda kuwaingiza watu bure kutakuwa na morali kubwa, hamasa itakuwa ya hali ya juu. Lakini sio mechi moja, sio mbili, sio tatu na wala sio nne ambazo Yanga ameingiza washabiki bure na ameondoka vichwa chini. Kwa hiyo wasiwasi wangu mwingine huko hapo. Kwa hiyo sijui, waendelee kumuomba Mungu awajalie. Japo mimi kama mimi sasa hiyo my take kwa upande wangu mimi.
Unachukua risiti yako.
Nachukua risiti yangu. Mimi kwa upande wangu mimi sioni Yanga kama anatoboa kwenda sehemu yote. Serious nakwambia. Yanga anabaki.
Leo.
Yaani Yanga haendi group stage.
Leo.
Mimi kuna kitu
Leo.
Wasara.
nimekinoti.
Wasara.
Kitu ambacho nimekinoti ni kwamba hivi Yanga ni hofu.
Wana hofu.
Yanga
Na hofu iko wapi? Kwa viongozi, mashabiki, wachezaji ama benchi la ufundi?
Hofu yao imeenda mpaka kwa wachezaji, mpaka washabiki. Na bahati mbaya washabiki wamesababisha mpaka uongozi nao umeingiwa na hofu kubwa.
Pandisha mic kidogo. Okay.
Kuwalazimisha kwamba mechi twende bure, kwa sababu wao ndio walioanza. Viongozi nao wakapokea twende bure. Haya, wamelazimishwa wapelekwe maji ya kunywa, wamepelekewa. Wamelazimishwa wapelekwe pilau, wamepelekwa pilau. Maana yake ni nini ujue? Yanga wana hofu. Je, maisha ya Simba tuliowapitia sisi, ingekuwa ni Yanga ongeza kuvumilia? Kukosa ubingwa mara 4, mara 5 mfululizo. Kufungwa na Yanga, lakini si bado tulikuwa strong na uwanjani tunajazana kwa kupitia viingilio. Lakini Yanga imefikia hatua sasa hivi wamekuwa kama watoto waliofanya nini? Kuna watoto ambao wale wa mwisho wanaitwaje wale?
Last born.
Yeah, yani ukuta anabembelezwa.
Jina zuri hilo, Wastara hilo.
Yani yeye kazi yake ni kulalamika tu. Jana mimi siendi, kama mimi viingilio hamna siendi. Basi viongozi nao wanapokea. Basi nendeni bure. Wanapelekwa hivyo sasa tunataka na maji ya kunywa. Wamepelekwa maji. Hawajamaliza wanasema tunataka na vile vinywaji. Vile vinywaji vitamtamu wamepelekewa. Mwisho sasa wataomba mpaka nauli ya kurudia nyumbani. Sasa kwa kumalizia ni kwamba hivi Yanga ni hofu tu. Kwa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga Afrika na wale mabwana, Yanga bado iko juu. Umeelewa? Kilichotokea siku ile ni sasa na Yanga kaenda kucheza na nini? Na Mbeya City akatoa sare au akafungwa.
Na siku ile
Lakini huwezi kuchukuliwa kwamba wale mabwana ni bora kuliko Yanga.
Nilitazama kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja. Mchezaji aliyefanya kazi kubwa sana alikuwa ni Djigui Diarra. Kitu ambacho hakijazoeleka kwenye kikosi cha wananchi. Leo hii kama wachezaji watakuwa wako kamili kwenye eneo la fitness, lakini pia mentality watakuwa wako kamili. Unaona wale wakifurukuta?
Mimi nakwambia hivi, wale mabwana mpaka half time. Mimi Yanga siipendi na sitaipenda mpaka naenda kuzikwa. Simeelewa? Lakini kwa mechi ya leo Yanga watashinda goli nyingi.
Leo.
Mimi nakwambia kweli. Sikiza hiyo kitu. Mimi sinaona tofauti na watu wengine waoni. Yanga leo watashinda kwa goli. Siipendi Yanga. Lakini ndio hivyo nishaona. Yanga leo watashinda kwa goli nyingi. Na leo nikwambie kitu. Mpaka half time.
Ndio.
Wale mabwana watakuwa wameshafungwa 2 au 3.
Okay.
Nisikilize hii maneno nayokuambia mimi. Hofu ya Yanga imekuwa kubwa, wamejiandaa, utafikiri Yanga anaenda kucheza Pyramid. Bila kujua kwamba kwenda kucheza timu ya kawaida mno. Sio kilichotokea. Narudia tena, kama Yanga kacheza na Mbeya City. Sasa Mbeya City na Yanga utasema Mbeya City ni bora kuliko Yanga.
Wastara.
Hizo tatu wanazofunga wao wanakuwa na clean sheet ama inakuwaje?
Nasema hivi, yao jamaa hatapata goli hata hili.
Wastara.
Nisikilize, mimi ni Simba.
Wastara.
Lakini nakwambia mimi kitu nishaona Yanga leo atashinda goli nyingi.
Wastara.
Kesho Jumatatu nitakuwa mtu wa kwanza kuja hapo kuambia nilichosema mimi. Maana yake ni nini? Yanga nguvu waliotumia. Nisikilize, mbona una haraka ndugu yangu? Tulia. Yanga nguvu waliotumia.
Ndio.
Kwa hii mechi moja ya leo, utafikiri anaenda kucheza na Pyramid au na National.
Okay.
Yaani hofu yao aibu kwamba hivi Singida akienda, Azam kashaenda, Simba kashaenda, mimi uso wangu utaweka wapi? Sasa wametumia yani sasa mtu kachukua nyundo anaua mende. Wakati mechi yenyewe tu ya kawaida tu. Hii hata Yanga singejiandaa. Kwa hapo Benjamin Mkapa, Yanga angeshinda, ila Yanga akatumia nguvu kubwa mpaka mimi nimeogopa. Wameampeleka watu bure, wakawapeleka vinywaji. Nasikia mpaka wale washabiki wa Yanga wasemeje? Wengine wanasema Yanga sio wavumilivu kwa kweli. Unajua mimi nikwambie hakuna timu ya mpira Tanzania ni Simba peke yake. Kwa nini nakwambia hivyo? Yaani si Yanga. Mechi moja na maneno yote yanatoka hivyo. Mpaka wazee wamekaa. Mpaka wazee.
Wasala.
Jof Master.
Nipo hapa kwa mchungaji anakuzungumzia kuhusu kwamba tumepewa bure, tunapelekwa bure. Sisi last born, shashasema last born. Sisi baba yetu ana hela.
Okay.
Kwa mtoto akishua siku zote. Ukimwona maskini, yani mtoto wa maskini akishua ni vitu vitu tofauti. Ukimwona mtoto wa maskini anatembelea viatu vimeisha, alafu abosi anabadilisha lava kila siku. Lazima ile nyongo ikuume. Dogo mbona anapendeza sana anabadilisha magari. Kwa hiyo ndio inakuja kutokea kama sasa hivi. Yanga sisi ambao wanatoa hela ni viongozi wetu, sio sisi.
Kama wao wangekuwa wana hela wasingeweza kulazimishwa kwamba sisi twende bure. Kwa na wao wana hela, wanashawishika, mizigo yao ipo inafanya kazi, tunaita kibunda.
Sawa, Yanga wamesema wao na kibunda ndio maana wanaenda bure na uwanjani leo, lakini pia ujumbe wako nitaupitia hapa kupitia Stara 24 kule Instagram. Lakini niwaambie jamani, leo ni tarehe 25, zimesalia siku tatu. Siku ya nne ni wananchi kwenda kutimiza haki kikatiba ya kuweza kupiga kura, na niwaambie, niwasihi, niwafundishe kwa maana kupiga kura ni haki yako ya msingi. Unaweza kuwa mjanja kwa kujitokeza kupiga kura siku ya Oktoba 29, lakini pia unaweza kama wewe ni mzalendo, unaweza kuilinda nchi yako kwa kuchagua kiongozi ambaye unamtaka. Chagua umtakaye, nenda kapige kura. Oktoba ni kutiki tu basi. Na uzuri kwa maana Oktoba